Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Mambo yako bwana. Sasa jamani, umetoka ndani umekuja ukaa huku nje, mama ndo tunaongelea nje siku hizi.
Mbona una mizigo mingi? Hilo begi naliona toka jana. Vipi tena?
Hili begi rafiki yangu alikuwa amesahau kwenye gari. Nipigia lift. Sasa hapa ndo kanipigia. Kwa sasa hivi tumekutana, nataka nikampe.
Kuna kigezo kipi ambacho cha maana ukiachana na malengo yako wewe? Kitu cha maana kabisa yani ambacho utaniconvince mimi nielewe kwamba haya maneno unayoniambia ni sawa.
Ninachojiuliza, umewezaje kuwa ujasiri wa kuchukua mzigo kwenda nao nyumbani kwa mumeo ukalala nao mpaka leo hii bado uko nao?
Hivi unanichukuliaje wewe? Hivi.
Hakuwaza hata kidogo pengine na hilo begi?
Ni bora hata ningekuwa naumwa, kwa sababu ningekuwa naumwa ningeweza kutafuta daktari kwa ajili ya kunitibu, lakini changamoto nilionayo ni nzito sana juu ya maisha yangu. Lakini Diana, wewe ni mwanamke ambaye nimeamua kuwa na wewe.
Nitakuja kuanguka na pressure hapa. Hebu niambie ni nini hicho? Mbona unanitisha?
Diana, usiwe na haraka kihivyo. Hili jambo ambalo nahitaji nikuelezee sio jepesi hivyo. Naomba kuwa mvumilivu na naomba unisikilize. Nikuulize swali. Ni kweli unanipenda?
Sana.
Basi kama unanipenda naomba unisikilize.
Tatizo yani unazunguka sana. Mimi mwanzo sasa hapa mapigo yangu ya moyo yameanza kuzidi yataenda 71. Nini hicho niambie? Kuna mwanamke umempa mimba?
Mara 10 hata ningempa mtu mimba.
Basi niambie, sasa mbona unazunguka zunguka hivi? Mimi utakuja kuniua mwanzo na pressure.
Diana, kuna mengi sana juu yangu huyafahamu. Na ni bora hata ungekuwa unayajua basi ningesema nimeshalimaliza. Lakini mpaka imefikia leo hii nimeona nifikie tamati kukuelezea. Awali Diana, mimi nilipofika hapa Tanzania wakati nasoma Marekani, niliingia katika shida moja ambayo niliingia katika mahusiano. Hayo mahusiano hayakuwa mazuri sana. Na kwa sababu Diana, wewe ndio mwanamke ambaye nimeamua kuwa na wewe, na inanibidi nikueleze tu ukweli.
Kwamba
Kuna mwanamke ambaye nilikuwa kwenye naye mahusiano ambaye alikuwa amenizidi umri.
umesema?
Nilikuwa na mwanamke ambaye alinizidi umri.
Mchumba ambaye nitakuwa naye all the time. Anytime I want to call you nakupigia. Anytime I want to see you. Please.
Desmond bwana.
Kwa nini unacheka? Nachekesha?
Alo.
Eh.
Yaani kwanza
Au labda hujazoea this kind of relationship kama hizi.
no. Yaani nilivyokuwa nimekuchukulia mwanzoni, yaani tofauti na kipindi ambacho tulikuwa tunawasiliana.
Yes.
Yeah.
Kwa nini mara kwanza ulinichukulia kaka muuni?
Yaani ulivyokuja kuja tu.
So do I look like kijana ambaye unajua it's just you didn't know me vizuri, lakini mimi ni mtu ambaye najielewa future na maisha yangu. Kwa msichana nataka kuwa naye, nataka ni msichana ambaye awe naye katika mazingira ambayo mimi nayataka. Kwa hiyo ndio maana sikuwa na haraka and I gave you time. You still have time, lakini I just want to know, can I get that chance? Naweza kupata hiyo nafasi ya kuwa na wewe kama mpenzi
Kwa maana kwamba nilikuwa namtegemea vitu vingi sana katika maisha yangu. Na inawezekana hata mafanikio yangu unayoyaona ni sehemu kubwa sana ya mchango wake. Inawezekana hata assets nyingi ambazo unaniona nazo ni sehemu kubwa ya yeye katika kunisaidia mimi kukua hivi.
Nahisi kama na sweat vile, eh?
Diana, niko hapa kwa ajili ya kukueleza ukweli kutokea moyoni mwangu. Ni kwa sababu tu wewe ndio nimekuamua kukueleza ukweli, na kwa sababu ndio ninahitaji kuwa mke wangu.
Taratibu taratibu twende ili na mimi niweze kuelewa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hapa unapoishi kuna mwanamke ambaye anakulipia, si ndio?
Actually sina maana hiyo. Lakini Diana, yani naomba unielewe, kwa sababu nimeamua kukueleza ukweli. Hakuna mwanamke yeyote ambaye nimeshakuwa naye kwenye mahusiano nikawa na hisia za ukweli kama wewe. Nimesoma Marekani, nimeishi Tanzania, nimezunguka karibia nchi nyingi, lakini Diana, I know it's hard. Najua ni ngumu sana, ngumu, lakini nakueleza ukweli kwa sababu siku ije kusaidia na wewe moyoni mwako.
Kwa nini hukuniambia mapema?
Kila kitu kina wakati wake Diana, na niliamini wakati wake utafika. But Diana, ninachoomba ukifahamu sasa hivi, hakuna mwanamke yeyote mimi ambaye naweza nikamruhusu tena katika moyo wangu.
Hivi subiri kwanza, yani usiendelee na ngonjera nyingi sana hivi. Kwa hiyo hivyo una mwanamke mwingine ambaye anakufanya wewe uishi mjini. Kwa hiyo kwa kifupi wewe ni Mario.
Inawezekana ni kweli, lakini nimekwambia hivi yote kwa sababu tunakupenda. Lakini kuna jambo moja la msingi ambalo Diana nahitaji ulifahamu. Shida wewe mwanamke, tuseme ni mnyama sana. Ni mtu ambaye mimi nikimletea tatizo lolote, tukifanya kinyume na hivyo ambavyo tumekubaliana, anaweza akatupoteza wote.
Unasemaje?
I mean it. Tunaweza tukapoteza maisha yetu. But please, please. Sihitaji wewe upotee, sihitaji mimi nipotee, na sihitaji wala mimi na wewe tuachane. Chochote nitakachokuambia, chochote utakachokiona ambacho najua kitakuumiza moyo wako, naomba ukitafakari, kwa sababu nimekueleza katika moyo wangu na namaanisha. Na Muumba wa mbingu, nafsi yangu anaijua juu ya hisia zako. But trust me, please.
Levi, nimechagua kukuamini wewe. Narudia tena. Nimechagua kukuamini wewe.
Nimekuelewa tu vizuri sasa, lakini hali ya hewa hapa sio nzuri.
Madam, siwezi kuelewa. Madam, juzi umetaka kuniweka bondi. Hii. Nirudi tena mzigo. Mungu wangu, yani naenda kuweka wapi mimi mazingira yangu unayajua?
Siku zote ulikuwa wapi na uliuweka wapi?
Madam, natembea nao kwenye gari, so risky.
Kwa hiyo ninachokuambia kwamba hali ya hewa hapa sio nzuri, unaelewa au huelewi?
Madam, naelewa lakini
Mimi ni nani? Kati yangu mimi na wewe nani final say?
Sasa nimesema hapa mzigo ukai. Kwa hiyo naomba tu nielewe. Hakuna option nyingine. Swala ni kwamba lazima uondoke nao. Lakini condition nyingine ya pili kwamba mzigo huo asijue mtu yoyote kama umebeba kitu chochote. Na usije ukajaribu kujikoroga ukamwambia mtu yoyote. Yatakayokukuta ni juu yako wewe. Mimi sitahusika. Nitakachokitaka ni mzigo tu. Basi hivyo. Kuna kingine?
Madam, nielekeze hata simu yote nikampe mtu.
Brenda, kwani
Mimi na familia, madam, na familia na mume wangu likibumburuka mimi, Mungu wangu, naweka nionee huruma. Madam, nionee huruma kwenye hili.
mbona unajikanyaga sana? Wakati unaingia kwenye hizi biashara ukujua kama chochote kinaweza kikatokea.
Situation
Unapoamua kuingia yani kwenye hii kazi lazima ujitoe. Kwa hiyo chochote wakati wowote kinaweza kikatokea. Sio, umenielewa? Kwa hiyo make sure unaenda nao. Hivyo tu nimemaliza, sina kingine.
Yes, darling. Wow. Ulijuaje kama na kiu?
Sina kupenda ndio maana kunywa basi kwanza.
Eh? Mm. Yeah. Asante sana.
Yaani wewe hata unijali, unajijali wewe tu.
Kwa nini?
Nimeshika mbili hapa, mimi mbona niambie nini?
Oh. Unajua furaha inapozidi huwa mtu anapitiliza. I'm sorry. Okay, basi ngoja na mimi nikuonyeshe. Unapenda kudeka wewe? So you good. Ah, Lisa. Unajua kila wakati siku zinazozidi kwenda kiukweli nazidi kuona bora katika maisha yangu.
Kwa nini?
Nilijua utauliza. Lakini unajua mimi napenda kazi zangu zinapokuwa zinaenda ninavyotaka. Kiukweli ni jambo ambalo linanifurahisha sana. Na nimekuona una uaminifu na unazidi kufanya kazi vizuri, kitu ambacho kiukweli kinazidi kunifanya kwamba nizidi kukufikiria kwenye kazi na nikupe kazi nyingi zaidi.
Kwa unanipenda kwa ajili ya kazi.
Sina maana hiyo, lakini unajua unapokuwa na mpenzi lazima umfurahie kwenye kila jambo analokufanyia.
Ila
Kwa hiyo kama ni mpenzi ambaye anafanya kazi zako ziende vizuri, you have to be happy. Kwa hiyo na furaha hiyo, hongera sana.
chukua. Asante.
Ndio maana kila wakati nakaa na kufikiria na kutungia nyimbo, nafanyaje kwa sababu nakupenda Lisa.
Asante, mimi pia nafurahi na niko proud kuwa na wewe.
Yeah. So kuna kawimbo hapa nilikuwa nakatunga, hebu nishikie kidogo nikupe uone kwamba kila wakati nakufikiria. Sawa? Na ni nyimbo ambayo nataka nikupe usahau mambo yaliyopita yote. Niwaze mimi tu.
Nitakapoweka mambo vizuri, utakapokuja utakuta kila kitu kiko sawa. Ukifika mzigo mkononi kwangu lazima ugawiwe hapo hapo uishe. Siwezi kukaa na mzigo. Na vitu havijakaa vizuri. Nini ambacho uelewi? Unaniambia una familia, wakati unaingia ukujua kama una familia. Mimi familia yako inanihusu nini? Una shida gani wewe? We. Hebu fanya haraka rudi hapa.
Anyway, nimekuelewa.
Una maana gani mimi naongea unaondoka?
Nimeivurugwa. Kwa sababu jana umetoka hapa kuniambia nawekwa bondi.
Aliyekuvuruga ni nani?
Leo nimeenda kukopa hela, nimehangaika huko, nimepata pesa. Madam, kweli unanisusia mzigo. Kweli nidondoketa mimi.
Ni nini ambacho uelewi ninachokiongea?
Nimekuelewa boss.
Brenda, naomba usivuke mipaka.
Boss, nimekuelewa.
Sitaki hiyo tabia ijirudie. Unaongea na mimi unaanza. Ni nini hiyo unafanya? Ni nini? Hiyo drama unamwekea nani?
Boss, nimekuelewa, naomba niende. Naomba niruhusu niende.
Kwa hiyo ninachokiongea ni pumba, si ndio?
Nimekuelewa sana.
Wasalimie.
Mrembo, bado mrembo, bado mrembo, bado mrembo. Oh, kama ni urembo umepata, sema tutambui kama watanadata. Macho mitaani wengi yanawatoka, ila kuku approaching ndo wanaogopa. Lisa, kuachana na wako mpenzi, ndo nakata tamaa na kujisi uwezi kupata mwingine tena wa kukuenzi. Nyamaza kulia, litafuta machozi baby, kwani Yesu ndo alokutaka. Kipi tabu na maumivu moyo unapata, mwache aende, mwache aende, let him go, sijiumize nafsi, hata akirudi usimpe nafasi. Chana karatasi na mkataba we basi, mkataba wa mapenzi naye tena we basi. Lisa,
Kwa hiyo nikuache?
mwache huyo uliokuwa naye.
Nani? Ah, mimi najua niko naye, nikuache?
Eh? No, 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 usiniache. Kama ni mimi, okay, I'm happy to have you. Nakupenda sana Lisa, eh?
Me more.
Sure? Wow. Sorry. Yes, hello. Ndio mkuu. Yeah, niko nyumbani. Okay. Okay. Sasa hivi? Yeah, okay, nakuja. Nakuja. Okay, asante mkuu. Okay. Lisa. Natakiwa kuondoka. Nimehitajika kazini, kwa hiyo sina budi. I'm sorry. Okay?
Hello? Ndiyo, nimekuambia nipe dakika 5 nitakuwa nishamaliza. Sasa huu muda tunazungumza si ndio ningeshamaliza issue ninayofanya? Aya. Aya, sawa, sitachelewa. Sasa hivi tu nitafika hapo. Sijali. Aya. Karibu.
Najua nimekusurprise sana.
What?
Yaani
Kweli tabia ni kama ngozi. Unajua wakati mwingine nakumbuka ulivyokuwa chuo kule Marekani. Namna ambavyo ulikuwa unaongea katika speech zako mwenyewe. I love you Africa.
I love my country.
Umekumbuka eh? Wow. Lakini nzuri, zimependeza.
Lakini umepajuaje hapa? Umekuja lini?
Please stand up. Come on, tafadhali bana. Oh. No, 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 no.
Lini? Yaani nashindwa tena nianzie wapi?
Actually najua lazima utashindwa kuanzia wapi. Na lazima uwe shocked. Lakini hata mimi pia najua ilikuwa ni changamoto kukupata wewe.
Uff.
Please.
Ngoja kwanza. Umekuja lini? Umejuaje kama ninaishi hapa?
Kwa sababu mpaka tunaongea kwenye simu, mimi nanyanyua ngwato zangu na kuja hapa, yani mimi nimekuja kuclear kila kitu. Unaanza kuniambia utaniambia kwenye simu.
Baba yako kunijua au mama yako kunijua kunasababishwa na wewe. Mimi siwezi kutoka hapa sasa nimenyoosha miguu yangu nitafika, oh mzee, mimi nimekuja nataka kumuoa binti yako. Mmekubaliana, unabaki hatujakubaliana. Kwa hiyo mimi nimekuja kuongea na wewe. Wewe una akili?
Lakini watoto si wanaweza kuja hapa kukuona? Kwa lazima uende?
Unajua ile ni familia yangu.
Nataka ni muengage.
Hivi unanichukuliaje mimi kwa mfano? Naonekana kama najiuza, si ndio? Naonekana kama najiuza.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana.